Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Sawa. Kuna kitu ambacho kinaendelea sasa hivi ni kuhusiana na Harmonize na Kajala. Wamevalishana pete. Harmonize ni Muislamu, Kajala ni Mkristo. Baby Madaha ni Muislamu kama sikosei.
Mimi ni Mkristo.
Ni Mkristo.
Yes.
Okay, sawa. Kwenye swala zima la kuvalishana pete tumeona Harmonize akionyesha ishara ya msalaba kwa namna moja au nyingine. Harmonize ndipo amemfuata mwanamke inavyosemekana kuwa yeye amebadilisha amekuwa Mkristo. Upande wako unaweza kumfuata, unaweza ukazungumziaje haya mahusiano ambayo yapo sasa hivi? Na wengi wanazungumzia, wengine wanasema Kajala amekwenda kwa ajili ya magari mawili ambayo amenunuliwa, sijui na nini, hana hela, amefulia, hayuko kwenye sanaa, ndio maana ameamua kurudi kwa Harmonize juu ya kuzalilishwa kote alikozalilishwa.
Cha kwanza kabisa kwenye dini ya mtu, anayejua dini ni muhusika mwenyewe. Kwa sababu Harmonize ni Muislamu, anajua kwamba misingi na itikadi za Kiislamu zinatakiwa ziweje, na Kajala ni Mkristo, anajua misingi na itikadi za Kikristo zinatakiwa vipi. Kama Harmonize amepiga ishara ya msalaba kwa maana ya mapenzi, atajua mwenyewe na Mungu wake, kwa sababu hilo sasa ni swala la kiitikadi na la kidini pia. Tukija kwa nini sijui Kajala amekuja hivi, hilo pia ni la wawili, kwa sababu wote mnakumbuka mambo yao yalikuwa hadharani, mambo sisi mataa, picha za utupu zikatumwa, zikapostiwa. Ni kosa kubwa sana especially katika maadili ya Kiafrika kwamba mtoto akaona utupu wa mtu anayehitaji, hata kama ni baba wa kambo, right? Kwa hiyo kama kosa kubwa lile limefanyika na wakaweza kusameheana na wakaweza kusema kwamba okay, tunaanza maisha mapya, mimi sina la kuongea, nawatakia kila la heri, kwa sababu huwezi kuingilia mapenzi ya watu, hujui walitoka wapi, na sisi ni binadamu na sio majini wala malaika. Kwa hiyo kuna kukosea, kuna tamaa, kuna kupitiwa, kuna shetani kupita. Kwa hiyo sitaki kuingia sana kwenye mapenzi ya watu, kwa sababu hayo ni maisha yao binafsi. Wameyaleta tu public kwa maana kwamba wao ni public figures, basi kwamba wameenda kwenye hatua moja kabla ya ndoa, na ndicho tunachokiomba kwamba watimize agano lililowekwa na Mwenyezi Mungu. Kuhusiana na dini zao, wao wenyewe wanaweza wakaamua kwamba wafunge serikalini, au Kajala awe Muislamu, au yule sio Harmonize amfuate bibie, well and good. Hiyo sio jukumu langu mimi kuwaongelea wao.
Wewe sio?
Mimi sio chawa wala msemaji wao. So for that matter, mimi ninachotaka tu nawaombea heri na fanaka katika safari yao kuelekea ndoa. Sasa lakini mambo mengine yote haya tukaushe, kwa sababu hatujui.
Hatujui kilichokuwepo ndani. Tuzungumzie hili la mwisho. Mimi natamani kufahamu Baby Madaha, binti yako akiingilia mahusiano yako ambayo kuna vitu vilitokea hapo kati, lakini yeye akaja akaingilia mahusiano yako, ni hatua gani ambayo wewe utachukua kuzungumza na binti yako kuhusiana na yeye kuingilia mahusiano yako?
Ina depend kwamba binti yangu ameingilia mahusiano katika nyanja zipi.
Kukataa wewe usiendelee kudate na mtu ambaye una date naye sasa hivi.
Okay, fine. Amekataa kwa sababu zipi? Kwamba yeye alishawahi kuwa na mahusiano na huyo mtu? Au je, hampendi tu huyo mtu?
Kuna vitu vilitokea labda.
Au anaona kama ni mtu ambaye sio sahihi. Najua kwamba swali lako linalenga wale wale. Wale bwana mambo yao yalivyotokea wanajua wao. Umeona? Mpaka huyu akaambiwa zima taa, sijui washa taa, sijui nini, wanajua wao. Kwa hiyo jambo lile mpaka linakuja kutokea, na maana kulikuwa na dots ambazo unatakiwa connect kwamba hawa watu ilikuwaje baba mpaka kawa wazi vile kwa mtoto. Kwa hiyo jambo lao ni lao wao, kama wao wameamua kusameheana, well and good. Kwa mimi binti yangu kwa mfano, ingelikuwa labda kuna sababu hampendi tu baba wa kambo, hapana, siwezi nika take serious, ingawaje nitamjali pia, lakini nitamuelezea kwamba furaha yangu pia ni mahususi, lazima nipe sababu ambazo ziko concrete kwamba okay fine, sababu ni nini za wewe kumchukia labda baba wa kambo? Je, unahisi sio sahihi katika nyanja zipi? Kwa sababu gani? Kwa hiyo kama kuna sababu ya msingi, well and good, kwamba lazima nijali afya ya akili ya mtoto wangu na pia nijali mahusiano yangu kati ya mimi na mtoto wangu na baba yake wa kambo. Lakini kama hamna jambo la msingi, well, here I go.
Lakini sasa kwa wao kila kitu uzuri kilikuja na Watanzania wanakijua. Kwa hiyo mimi kama nilivyosema, sio msemaji wao, sio chawa wao na sio shabiki sana wa mambo yao binafsi. Mimi ni shabiki wa Harmonize katika muziki wake na Kajala katika filamu zake, lakini sio shoga yao, sio rafiki, sio chawa wala msemaji wa kusema kwamba hapa hapa sawa, hapa ndipo. Wao na mioyo yao wanajua wenyewe kama wataoana, well and good, tunaombea heri. Kama wataoana, to hell. Yeah, hivyo.
Okay, sawa. Bwana, swali langu ndo lilikuwa hilo la mwisho, na kama ulivyomsikia yeye Baby Madaha akasema sio chawa na hajawahi kuwa chawa na hawezi kuwa chawa wa msanii yoyote yule. Mimi nilikuwa napiga naye story mbili tatu, lakini kuna kitu nataka nitamani kufahamu, naomba nimuulize hichi kiwe cha mwisho sasa, kiwe cha mwisho kabisa. Tukiangalia sasa hivi ikitokea labda kuna mtu anatamani kukuzungumzia wewe na maisha yako, awe msemaji wa Baby Madaha sasa hivi, utamchukuliaje au utazungumziaje huyo mtu?
Sihitaji msemaji yoyote katika maisha yangu. Mimi mwenyewe nina mdomo, sio bubu, sina ulemavu wowote na koo langu lipo intact kabisa. Kwa hiyo ninaweza nikajizungumzia mimi. Mambo ambayo ninayotaka kuyaweka katika jamii nitayaweka public, na mambo ambayo hautakiwi wewe kama shabiki wangu kuyajua hutayajua abadan.
Abadan.
Yes, ni Mungu pekee.
Hivi Marija ndio anashikwa sana mkono na hao wasanii wakubwa ambao wapo sasa hivi kwenye industry?
Hapana. Legend ndo mchonga barabara. Legend ndo walioanza harakati hizi zote. Usione mpaka sasa hivi tupo hapa. Tuliangalia dada zetu kina Raisi, kina LJD, tuliangalia kina Sister P, tuliangalia kina Sugu, kina Professor, umeona kina Mwana FA, kina AY, kina Fid Q. Umeona sisi tumekuwa inspired na wale, na hawa watu ambao wanaokuja sasa hivi wamekuwa inspired na sisi. Kwa hiyo hivi ni vizazi. Bongo Flava sasa hivi na vizazi vitano. Mimi ni kizazi cha tatu. Kwa hiyo kizazi cha tano sio kusema kwamba eti alitoka from nowhere. Muziki sasa hivi kutokana na utandawazi kwamba umetoka kwenye analogia umeenda kwenye digital, kidigitali amina, ndio sasa hivi imeanza kulipa. Kwa hiyo wao sio kwamba hivi ni wajanja sana, lakini waliopenyeza huu mchongo mpaka ukafika kule ni sisi na wale malejendari kaka zetu. Kwa hiyo hawawezi kushika mkono sana sana. Wao unaweza kumshika Juma Nature mkono? Huwezi. Hata mimi binafsi siwezi. Nimeshirikiana naye katika ngoma, lakini mpaka leo hii Juma Nature ukimweka hapo kampa uwanja tu, Juma Nature kama Juma Nature anajaza mwenyewe.
Ni msanii gani ambao Baby Madaha aliwahi kumuomba kufanya collaboration naye mkubwa kati ya hawa wasanii watatu, Harmonize, Diamond na Alikiba? Nimuongeze na Rayvanny, hayo wanne. Ni msanii gani ambaye aliwahi kumuomba kufanya naye collab lakini akamtolea nje?
Mimi ni mmoja wa waumini wa kutokuwa na kolabo. Mimi nina kolabo na wasanii kama watatu. Nina kolabo na Bernine ambao tulitoa bonus ya Valentine, sababu ni moja. Nina kolabo na nani? Na nani? Mwingine na Juma Nature, mwingine nani? Mpaka nawatafuta. Sio mimi, sio mtu wa collaboration. Mimi ninapenda nifanye mwenyewe, na ukiona nimefanya collaboration na mtu ni kwamba kiukweli nimedhamiria. Na nilifurahi sana nilivyofanya collab na Nature kwa sababu tulikubaliana wote. Sikuwahi kumuomba na yeye hakuniomba. Tulitokea tu tukawa marafiki na tukasema okay, here we go, acha tufanye kitu. Basi tukafanya. Kwa hiyo mimi sio muumini sana kwenda kumwomba mtu, oh, nataka sijui nifanye collab na wewe, sijui ndo nitoke. Hapana, huwa siamini hivyo. Naamini katika uwezo wangu. Ila mimi niko tayari kufanya collab na mtu yote atakayekuja kuniomba. Mimi binafsi sijawahi kumuomba mtu collaboration.
Na hutaki kufanya collaboration na mtu yoyote,
Sioni haja kwa sababu ni mziki ni ule ule. Nitaomba collaboration labda na mtu wa nje ili kuleta ladha tofauti, lakini kwa hapa Bongo ni ladha ile ile. Kwa hiyo sioni. Nature nilipenda nifanye naye collaboration kwa sababu yeye alikuwa ni rap cartoon alafu mimi ni R&B. Kwa hiyo tulivyounganika katika ile wimbo wetu Narudi Kijijini ikaleta ladha fulani hivi. Na producer nilikuwa na musudu sana P Funk Majani. So it was amazing. Lakini kusema kwamba mimi na Lina tufanye collaboration itabaki ile ile R&B. You see, there's nothing more. Yani ni mara mia ukasema kwamba mimi nikafanya collaboration na Angelique Kidjo, umeona, ama nikafanya collab na mtu yote wa Nigeria, tukaleta ile nini ile music ya Nigeria tukaileta na ya Tanzania. Hapo ndo maana ya collab. Yani watu wapate ladha tofauti.
lakini sio ladha za ndani kwa ndani.
Hizo za ndani mimi huwa sihusudu sana. Ninapenda zaidi kwamba at least tuwe tunafanya kitu kingine tofauti. Watu washapata ladha nyingi hivyo, collaborations zishafanywa nyingi. Nini kipya? Tufanye kitu kipya. So kwenye uumini wa collaboration za hapa, hapana.
Wakuache kidogo.
Ya, waniache.
Bana, kama ulivyomsikia Baby Madaha anakwambia kwenye collaboration za kibongo bongo mumwache kidogo. Sasa hivi anataka kufanya collaboration za nje ili industry ya muziki izidi kuwa na ladha ambayo inahitajika kuwa, sio hivi ladha ambazo tumezizoea. Kila siku tunamsikia Rayvanny akifanya mala na Zuchu, tunamsikia Rayvanny akifanya na msanii mwingine wa ndani ya Tanzania, sio nje ya Tanzania. Tunataka ladha za nje ya Tanzania. Mimi naitwa Lane na hii ni Mbengo TV. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata notification zote. Nilikuwa na Baby Madaha na tumepiga story kuhusiana na mziki wa sasa hivi, maisha yalivyokuwa kwa ujumla na mziki wa mwanzo ulikuwaje. Umesikia story zote ambazo amezipiga hapa. Umesikia kitu ambacho anakichukia kwenye masuala ya mziki, hasa uchawa. Anakwambia uchawa hawezi kuwa na chawa na haitokuja kutokea yeye kuwa na chawa. Usisahau kubonyeza tu alama ya kengele. Thanks for